Asante kwa sababu umetenga muda wako halafu umeamua kuwa pamoja na sisi katika Habari Clouds. Utaendelea kuwa mtu wa maana kila siku kwa uchaguzi wako bora uliofanya. Hapa ni Uchumi Zone. Naibu Waziri wa Madini Stanslaus Nyongo amesema serikali ipo katika mchakato wa kuboresha masoko ya madini kwa kuongeza siku za kutoa huduma hadi siku ya Jumapili ili wachimbaji wa dhahabu waweze kupata huduma wakati wote pasipo kukwama. Taarifa ya Tamim Adam inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Machi mwaka huu 2019, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alizindua soko la madini mkoani Geita likiwa ni soko la kwanza nchini la madini ya dhahabu. Moja ya matarajio yaliyokuwa yakisubiriwa kutokana na kuanzishwa kwa soko hilo ni mapato ya halmashauri ya mji wa Geita kuongezeka na kufanya iweze kumudu kutoa huduma za kijamii, jambo ambalo linatajwa kutimia kwa kiasi cha kuridhisha.
Mapinduzi makubwa wanayafanya. Senta moja kuna majengo matatu ambayo yanajengwa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza iko finishing, ni jengo ambalo litakuwa na wauzaji wote, dealers, brokers watakaa juu, chini kutakuwepo na maduka ambayo halmashauri itaendelea kupata mapato yake. Awamu ya pili sasa hivi wako hatua ya roofing, kufanya kuweka paa na kumalizia. Awamu ya tatu inaanza mwezi wa kwanza, lakini complex yote hii kwa mwaka halmashauri itapata zaidi ya bilioni 2.
Kufanya vizuri kwa soko hilo la madini kimapato kutoka kukusanya milioni 450 hadi bilioni 2 kunaifanya kamati ya bunge ya nishati na madini kusifia serikali kwa kuanzisha masoko ya madini.
Rai yetu sisi kwa mikoa mingine waendelee kujifunza kwa wenzao hawa, kuimarisha masoko yao ili ifike mahali basi mazingira ya kufanyia biashara katika nchi yetu kwa sekta hii ya madini iwe ni mazingira wezeshi ambayo yatamfanya mtu ajisikie kufanya biashara na badala ya, na kuachana na kutorosha madini.
Wajumbe wa kamati ya bunge ya nishati na madini wakiwa katika soko la dhahabu Geita wakapokea maombi ya mchimbaji mdogo na mmoja wa watoa huduma.
Ili soko Jumapili halifanyi kazi, lakini tulikuwa tunaiomba serikali basi itazame namna aidhuru Jumapili ifanye kazi, sababu mtu anakuwa na kazi, kwa sababu wachimbaji huwa kazi zao ni suluhu, mwendelezo tu kila siku kila siku kila siku. Sasa wamepata mali zao, nakuta si ajabu labda mimi sina fedha kule.
Watu wa dhahabu wanahitaji pesa sana. Wakija tu watu 20, labda kila mmoja anahitaji milioni 200 200, hiyo tunaongea tayari ni bilioni 4. Hapo sijaongelea dealers ambao wana export nje ya nchi. Anakuja labda anakuja kutuzia dola 800,000. Hizo dola 800,000 tayari tunaongea hiyo ni bilioni 2 kasoro. Kwa hiyo solution ni kwamba sisi tuwe na center hapa ya Benki Kuu ili iweze kutusaidia tuweze kuwahudumia wananchi vizuri kabisa na biashara zizidi kusonga mbele.
Naibu Waziri wa Madini Stanslaus Nyongo akatoa majibu.
Sasa kuna wale watu wengine wanaovuna dhahabu kidogo kidogo, wanataka fedha za kila siku, wanakwama siku ya Jumapili, wanashindwa wapeleke wapi. Tumeliona kwa soko la Geita, tumeshampa maelekezo mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na afisa madini wa mkoa waangalie namna bora ya kuweza kutoa huduma siku ya Jumapili.
Mkoa wa Geita unaongoza kwa uzalishaji wa dhahabu kwa zaidi ya asilimia 40 ya dhahabu yote inayozalishwa nchini.
Basi sawa, Jacob Mbuya atakutembeza vizuri viwanjani na jukumu lake kubwa ni kukamilisha taarifa usiku huu wa leo. Leo pia ilikuwa ni siku yangu nzuri baada ya kuwa nimealikwa kwenda Chuo Kikuu Huria kama alumna, kwa sababu leo nilikuwa nasherehekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwa Chuo Kikuu Huria ambacho mimi nimesoma. Kwa hiyo nilifurahi kukutana na alumna mwenzangu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Mama Samia Suluhu. Tumesoma naye kozi moja, lakini yeye alitangulia mapema na nikafurahi sana kushika mkono wake, ikawa vizuri sana. Tulifanya kozi inaitwa Master of Community Economic Development, lakini pia nilimuona Chancellor ambaye ni Mizengo Pinda. It was great. Kakutana na waziri wa elimu pia Mama Profesa Joyce Ndalichako, kakutana na makamu mkuu wa chuo. It was good, tukala ubwabwa kuku na nini, tukafurahi. Kwa hiyo bwana, Chuo Kikuu Huria yani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.